Katika adabu, anayepita njia anawasalimia waliokaa, kama amewaona awape salamu. Hiyo ndio katika adabu. Aliyepanda, aliko kwenye kipando, atamsalimia aliyetembea kwa mguu. Hiyo ni katika adabu. Wewe kwenye kipando, kama ni baskeli, pikipiki, kwenye gari, unapompita mtu kwenye mnyama, mathalan umepanda farasi wako, basi unatakiwa umsalimie yule ambaye atembea kwa mguu, na yule anayetembea atamsalimia aliyekaa. Wewe unapita mahali, mmoja atalisalimia kundi la watu, atasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wale watamjibu. Akijibu mmoja katika wale inatosheleza. Kama limepita kundi na nyingine kundi limekaa, hili kundi linalopita litakalisalimie kundi la watu waliokaa. Akisalimia mmoja katika kundi hili atosheleza. Mmoja tu akatoa salamu, assalamu alaikum, akawasalimia wale, na kule naye akajibu mmoja au wawili, yoyote itakavyokuwa, itatosheleza. Si kila mmoja atoa salamu yake, assalamu alaikum, na yule assalamu alaikum, atoa salamu 20 kwa sababu mko 20. La, salamu inatolewa moja tu. Kwa hili pia tulabu ilmu walijua, kwa sababu za kupita genge la watu 50, kila mmoja salamu alaikum, salamu alaikum, na wale kundi moja wapita pamoja, salamu moja tunatosheleza, na utajibu salamu moja. Kadhalika asli ni kwamba mdogo atamsalimia mkubwa. Mtoto mdogo aliye mdogo kiumri, kidaraja, atamsalimia mkubwa. Wanadamu, wewe ni mdogo, mmekutana, basi anza kutoa salamu. Lakini sasa ikifanywa bila aksi, ikawa huyu ambaye ilikuwa haki yake aanze kusalimiwa akaanza kusalimia yeye, basi ingetaka kutafuta kukimbilia kheri tu. Wewe umekaa, mwenzako wapita, ukaanza kumsalimia wewe, assalamu alaikum, ukamuwahi, ni kheri, kwa sababu kuanza ni kheri, na kuanza kutoa salamu ni sunna, kuiitikia ni wajibu. Kwa maana kwamba mtu akitoa salamu atakuwa amefanya jambo la sunna na ametangulia katika kheri, atapata thawabu huyu. Sasa mzigo utabaki kwako, ukuitikia wapata dhambi, wapata madhambi kwa sababu hukuitikia. Kwa ukikaa kimya, wapewa assalamu alaikum, unasema nzuri tu, wapata dhambi. Au assalamu alaikum, marhaba, ulifanya utaki salamu hiyo, waitikia marhaba, wapata dhambi.